Waheshimiwa viongozi wote wa chama na serikali mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, wazee wetu, machifu, wana CCM wenzangu, wana Kilosa, CCM oye! Kazi na utu, kazi na utu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kujua jimbo hili yupo kaka yangu, rafiki yangu, mwenzangu Profesa Kabudi, nilikuwa nimejitayarisha. Nilikuwa na mambo mengi ya kusema kwa sababu ninafahamu kazi kubwa iliyofanyika hapa. Lakini Mheshimiwa Kabudi hakutaka kunipa mie starehe hiyo, kamaliza maneno yote. Kwa hiyo namshukuru yeye, namshukuru wagombea kwa yote aliyoyasema Mheshimiwa, yameshuhudiwa na umati huu mpaka kule upeo wa macho wamekuja hapa kwa nia ya kukusikiliza. Kwa hiyo Mheshimiwa, naomba uniruhusu nitumie fursa hii kukukaribisha kwa heshima na taadhima, ujongee eneo ambalo umepangiwa kuzungumza ili ukidhi kiu ya wananchi hawa. Karibu Mheshimiwa.
Mshangilie mwenyekiti wetu, punga bendera juu namna hii, nyanyua bendera juu, weka bendera juu kabisa.
Nawashukuru tote. Kilosa oye! Nawashukuru hamasa, nawashukuru sana. Wana Kilosa hamjambo? Ndugu Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Asha Rose Migiro na wajumbe wa sekretariat wakiwakilishwa na dada yetu Rabia Mohamed, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, kamati za siasa mkoa na wilaya hii ya Kilosa, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mliopo nasi, wagombea ubunge, nikitambua uwepo wa mgombea ubunge wa jimbo la Kilosa kaka yangu Palamagamba Kabudi, waziri wangu mahiri, lakini pia nikitambua uwepo wa mgombea wa ubunge wa jimbo la Mikumi mdogo wangu Dennis Lazaro Londo na naibu waziri wangu makini, wagombea wa CCM kwa nafasi za udiwani, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa wazee wa Kilosa, machifu wenzangu na wazee mashuhuri, ndugu wana CCM na ndugu wananchi wa Kilosa, kazi na utu. CCM oye! Kilosa oye! Ndugu zangu wa Kilosa, niungane nanyi kumshukuru Mungu kwa kutufikisha hapa Kilosa salama sana na kuwakuta wana Kilosa mmejaa kwa wingi mkitusubiri. Kilosa oye! Nawashukuru sana, asanteni sana. Nawashukuru sana waheshimiwa wabunge wetu, nawashukuru sana, wameyasema yote. Ameanza mdogo wangu Londa, kakangu Kabudi amemaliza yote. Sasa mimi sitaki kurejea tena yale ambayo tayari yalishasemwa yaliyofanyika ndani ya wilaya ya Kilosa. Niungane nao kusema walioyasema yote ndiyo yaliyofanyika. Kama wameacha madogo sana ambayo nitayaeleza kidogo sana. Lakini washukuru watoto wangu wa hamasa. Hamasa oye! Mmetuchangamsha vizuri sana. Na washukuru sana. Asanteni sana. Asanteni sana. Nawashukuru sana wananchi na wana CCM wa wilaya ya Kilosa Kwa maana ya jimbo hili la Kilosa, lakini na jimbo la Mikumi. Mmekuja kwa wingi sana, na hii ni kudhihirishia umma na ulimwengu kwamba CCM ina wenyewe, na wenyewe ndio hawa hapa uwanjani. Hawa ni wa Kilosa. Lakini nataka niseme, toka tumezindua kampeni kule Dar es Salaam, nimeingia Morogoro, kila kiwanja kimefurika. Hii ndiyo maana ya CCM ina wenyewe. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, na machache sana ya kusema. La kwanza, najua kwamba bado kuna barabara ambazo zinataka kufanyiwa kazi. Barabara ya Kilosa Ulaya Mikumi tumejenga sehemu, sehemu bado hatujajenga. Nataka niwaambie miaka 5 ijayo tunakwenda kuifanyia kazi barabara hii. Lakini jengine ni kwamba tuna ushoroba wa iliyopita reli ya SGR. Amesema vizuri Waziri Kabudi, ushoroba ule tunakwenda kuujenga viwanda na maghala ili uwe ushoroba wa biashara. Na kwa bahati nzuri ndani ya wilaya ya Kilosa mna vituo viwili vya SGR. Kwa hiyo jitayarisheni kwa fursa zilizoko kule, zile ni fursa za biashara, na nawaomba wana Kilosa mzitumie na msiwache watu kutoka maeneo mengine kuja kuzitumia. Lakini la pili, najua bado hatujafanya vizuri sana kwenye maji. Miradi ipo imeanza, na nataka niwahakikishie miaka 5 inayokuja tunamaliza tatizo la maji ndani ya wilaya ya Kilosa. Tunakwenda kumaliza kabisa ndani ya wilaya ya Kilosa. Lakini jengine ambalo nataka nilizungumze hapa ni suala la tatizo la ardhi lililokuwa linawakabili wakulima wa Kilosa.